Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambiwa kwamba mamia ya watu wameuawa katika mapigano nchini Syria pale. Takribani watu 200 wameuawa katika mapigano wakati wapiganaji wa makundi ya waasi pamoja na vikosi vya serikali vya Syria wakiwemo raia ambao wanalengwa na mashambulizi ya ndege za Urusi. Shirika la ufuatiliaji wa haki za kibinadamu nchini Syria limesema kwamba idadi ya vifo katika mapigano ambayo yanaendelea imefikia watu 182 wakiwemo wapiganaji 102 wa kundi la Takshi la HTS, 19 kutoka katika makundi ya washirika na 61 kutoka katika vikosi vya utawala wa makundi ambayo yanaviunga mkono, huku mashambulizi ya ndege za Urusi yakiripotiwa kuwa raia 19 katika eneo la vijiji vya Aleppo. HTS pamoja na makundi washirika yakiwemo yale ambayo yanaungwa mkono na nchi jirani ya Uturuki wamekata barabara ya kimataifa ya Damascus ambayo inajulikana kama ni M5 ya kudhibiti makutano ya barabara ya M4 pamoja na M5 ambayo inaunganisha mji mkuu pamoja na ngome ya serikali ya pwani ya Latakia pamoja na mji wa pili kwa ukubwa katika nchi hiyo. Wanasema shambulio hilo ambalo limefanyika baada ya wiki kadhaa za vurugu katika eneo hilo, ambapo wanaharakati walisema kwamba vikosi vya serikali pamoja na washirika wao Urusi vimeongeza mashambulizi katika maeneo ya ngome ya mwisho kabisa ya upinzani. Kamanda wa kijeshi wa Tahrir Sham Abdul Hamadi amesema kwamba operesheni yao itawaruhusu maelfu ya watu ambao wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya serikali katika wiki za hivi karibuni. Baada ya kuanza operesheni ya vita vya kuzuia uvamizi, uvamizi ulilenga watu wetu katika maeneo ambayo yamekombolewa, akiongeza mateso yao. Sisi tunachukua jukumu la kusimamisha dhuluma pamoja na utawala wa kulinda watu wetu. Ukatili ambao adui yetu ameona kutoka katika wapiganaji wetu ni mwanzo tu. Wanasema mchambuzi Nick Heras kutoka katika taasisi ya mikakati ya sera za Newsline amesema waasi wanajaribu kuzuia uwezekano wa kampeni ya kijeshi ya Syria katika mkoa wa Aleppo ambayo mashambulizi anga ya Urusi pamoja na serikali ya Syria dhidi ya maeneo ya waasi yamekuwa yakiandama. Baadhi ya makundi ambayo yanaungwa mkono na Uturuki yameshiriki katika mashambulio hayo, na Heras amesema kwamba Ankara inatoa ujumbe kwa Damascus pamoja na Moscow kuacha juhudi zao za kijeshi kaskazini magharibi mwa Syria, na kuongeza kuwa hatua za Uturuki inaonyesha azma za kuzuia shindikizo la kijeshi la serikali ya Syria pamoja na Urusi. Pamoja na Urusi, rais wa Syria Bashar ameungwa mkono katika vita vya wenyewe kwa wenyewe pamoja na Irani pamoja na makundi washirika na wanamgambo likiwemo la Hezbollah la nchini Lebanoni. Shirika la habari la Irani limeripoti kuwa jenerali katika kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Irani aliuawa katika mapigano siku ya Alhamisi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Syria, tunaambiwa Irani imeutaka Umoja wa Ulaya kukomesha tabia ya kutowajibika. Irani leo hii imetoa wito katika Umoja wa Ulaya kubadili mwenendo wake katika nchi hiyo baada ya mazungumzo pamoja na mwanadiplomasia mkuu wa umoja huo wa Ulaya katika mji wa Geneva nchini Uswizi. Irani leo hii imetoa wito katika Umoja wa Ulaya kubadili mwelekeo wake katika nchi hiyo baada ya mazungumzo na mwanadiplomasia mkuu katika umoja huo wa Ulaya. Katika taarifa ambayo imechapishwa katika mtandao wa kijamii wa X baada ya ujumbe wa Irani kufanya mazungumzo pamoja na Mora, naibu waziri wa mambo ya nje wa Irani amesema kwamba imethibitishwa tena kwa mara nyingine kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kuacha tabia yake ambayo inahitaji kuwa ni ya kibinafsi na kutowajibika kwa mswada pamoja na changamoto katika bara hilo pamoja na mambo ya kimataifa. Hii leo Uingereza pamoja na Ufaransa na Ujerumani zinatarajiwa kufanya mazungumzo pamoja na ujumbe wa Irani kuhusu mpango wa nyuklia katika nchi hiyo. Wakati huo huo, ripoti ya shirika la nyuklia la Umoja wa Mataifa limethibitisha kuwa Iran inapanga kuweka takriban mashine 60,000 za kurutubisha madini ya urani. Pia tunaambia kwamba baadhi ya Walebanoni wameshindwa kurejea katika makazi yao. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema leo hii kuwa wakazi wa Lebanoni wamepigwa marufuku kuhamia katika maeneo ya kusini kwenye baadhi ya vijiji pamoja na viunga vyake hadi itakapoarifiwa tena.
Msemaji wa jeshi la Israeli amesema leo hii kuwa wakazi wa Lebanoni wamepigwa marufuku kuhamia katika maeneo ya kusini kwenye baadhi ya vijiji pamoja na viunga vyake hadi watakapoarifiwa tena. Katika chapisho lake la hivi karibuni, msemaji huyo ametoa wito kwa wakazi wa Lebanoni kutorejea katika zaidi ya vijiji 60 vya eneo la kusini na kuongeza kuwa mtu yeyote atakayekiuka agizo hilo atakuwa anahatarisha maisha yake. Hapo siku ya jana, majeshi ya Israeli yalifyatua risasi dhidi ya kile kilichokisema kwamba ni washukiwa ambao walikuwa na magari wakielekea katika maeneo hayo yalipopigwa marufuku, na akitaja kwamba hiyo ni ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kutoka kwa kundi la Hezbollah. Katika upande wake, mbunge wa Hezbollah Hassani ameishutumu Israeli kwa kukiuka makubaliano hayo. Kule Saudi Arabia tunaambia nchi hiyo kuwa ni mwenyeji katika mkutano wa kimataifa wa COP 16. Wanasema Saudi Arabia wiki ijayo itakuwa ni mwenyeji katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa COP 16 kuhusu uharibifu wa ardhi na kuenea kwa janga. Saudi Arabia wiki ijayo itakuwa ni mwenyeji katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa COP 16 kuhusu uharibifu wa ardhi pamoja na kuenea kwa janga, huku taifa hilo likijieleza kuwa ni mtetezi wa mazingira licha ya kukosolewa kwa jukumu lake katika mazungumzo ya wiki iliyopita ya mabadiliko ya tabia nchi ya COP 29 nchini Azerbaijan. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ameutaja mkutano huo wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na kuenea kwa janga la UNCCD kuwa ni hatua muhimu ya lengo kuu la kulinda ardhi pamoja na kukabiliana na ukame. Naibu waziri wa mazingira wa Saudi Arabia ameliambia shirika la habari la AFP kwamba nchi yao ni jangwa na inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya uharibifu wa ardhi ambayo ni kuenea kwa jangwa. Wanaharakati wameshutumu nchi hiyo ambayo ni msafirishaji mkubwa kabisa wa mafuta duniani kwa kujaribu kuhujumu wito wa kukomesha matumizi ya nishati ya visukuku katika mkutano huo wa COP 29. Na kule Marekani tunaambiwa Rais Joe Biden kukagua mradi mkubwa wa reli wakati wa ziara yake Angola Disemba. Wanasema wakati wa ziara Rais wa Marekani Joe Biden mapema mwezi ujao nchini Angola ataangazia mradi wake mkubwa wa miundo msingi ambao unalenga kuunganisha usafirishaji wa bidhaa katika bara la Afrika. Mradi huo wa reli kwa jina la Lobito ambao ni kipaumbele cha mkakati kabisa wake wa kukabiliana na ushawishi wa China katika maendeleo ya kimataifa. Lobito ni mradi ambao unaogharimu dola bilioni 5 katika sekta kadhaa kwa lengo la kukarabati na kuongeza njia ya reli Benguela yenye urefu wa kilomita 1300. Reli hiyo ambayo itaunganisha bandari ya Angola ambayo imekuwepo kwa miaka 120 ya Lobito katika bahari ya Atlantiki hadi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kisha baadaye ifike Zambia. Ufadhili mkubwa wa mradi huo ambao umetangazwa Septemba mwaka wa jana unatoka kwenye kundi la ushirikiano la kimataifa la miundo msingi na uwezeshaji wa PGI ambao ulianzishwa na Bwana Biden mwaka wa 2022 ikishirikiana na mataifa ya G7. Mradi huo utakapokamilika utakuwa ni muhimu katika kusafirisha madini kwa Marekani pamoja na washirika wake yakiwemo shaba pamoja na kobati ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa magari ya kutumia umeme. Kulingana na ripoti ambayo imetolewa na Baraza la Congress la Marekani, wanasema asilimia 80 ya migodi ya shaba ya DRC Congo inamilikiwa na China.